Naitwa Samuel Daniel, ni mratibu wa programu ya Shule Bora kwa mkoa wa Singida. Kama unavyojua kwamba programu ya Shule Bora kwa mkoa wa Singida imemaliza mwaka wake wa kwanza katika kutekelezwa Machi mwaka huu, na hii imekuwa ni fursa kama mkoa kupata wageni ambao wamekuja kutembelea kuona namna ambavyo utekelezaji wa programu hii kwa mwaka wa kwanza ulivyoenda. Tumepata wageni wawili. Mgeni wa kwanza anaitwa Laura, yeye ni mshauri kiongozi wa programu hii ya Shule Bora, lakini mgeni wa pili anaitwa Nick, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Cambride. Kama unavyojua kwamba Cambride ndo wakala wa utekelezaji wa programu ya Shule Bora. Kwa hiyo wageni hawa wamefika katika mkoa wetu wa Singida kuweza kujifunza namna ambavyo utekelezaji umefanyika, na wameweza kukutana na viongozi wa ngazi ya mkoa, katibu tawala na katibu tawala msaidizi upande wa elimu. Wamefanya nao mahojiano juu ya utekelezaji wa programu, wamebadilishana mawazo namna gani ya kuboresha programu hii.
So we're here in Singida in central Tanzania, where we've been visiting the regional office this morning, and where Shule Bora has a couple of offices as well, which the government has kindly given us. We've had some really interesting discussions about the state of education within the region and some of the challenges that the region faces. But we've also heard about the great work that Shule Bora is doing, particularly around helping to improve teacher professional development, working with families and communities to help encourage children to attend school and to progress through the system. And what has really impressed me has been the close working relationship between the Shule Bora team here and the regional government officials. This is a really important that we work together, and this will help to build sustainability for the program. So a really enjoyable and really productive morning. Thank you.
Lakini pia wakapata nafasi ya kutembelea shule mbili ambazo zinapatikana katika manispaa ya Singida kwa ajili ya kuona utekelezaji ambao umefanyika. Katika shule ya kwanza wameenda shule inaitwa Somoko, shule ya msingi. Katika hii shule wameweza kuona namna ambavyo walimu wameweza kukuza umahiri wao wa ufundishaji kupitia mafunzo endelevu ya walimu kazini ambayo yaliendeshwa na serikali kupitia programu ya Shule Bora.
Kuunganisha silabi. Kuunganisha silabi. Kuunda maneno. Kuunda maneno. Tutajifunza kuunda maneno, sawa eh? Ndio. Tuunganisha silabi tuunde nini? Maneno. Wema. Wema unapata nene. Wema. Tujifunze kuunda maneno. Watoto. Tujifunze kuunda maneno. Watoto. Tujifunze kuunda maneno. Watoto. Sana unapata nene. Sana unapata nene. Tujifunze kuunda maneno.
Lakini pia katika shule hii wameweza kuona jengo ambalo lilijengwa kipindi cha Equip Tanzania chini ya ufadhili wa serikali ya Uingereza, ambao mradi huo pia ulikuwa unatekelezwa chini ya usimamizi wa kampuni ya Cambride Education.
Hii ni mzazi ambaye siku moja tulienda kwenye kikao tunazungumzia kuhusu masuala ya uchoyo. Sasa beni ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kusaidia watoto wakaenda shule. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye kikao akaja, sasa mimi nafanya hii.
Kwa wameweza kuona hilo jengo, lakini pia katika hili shule wameweza kupanda miti kama ishara ya kumbukumbu, lakini pia utunzaji wa mazingira, lakini pia na kutoa sehemu ya watoto kuweza kupata kivuli kujisomea. Lakini katika shule ya pili ambayo ni Nyerere, shule ya msingi inapatikana manispaa, wageni hawa pia wameweza kuona kazi nzuri ambayo imefanywa na ushirikiano wa wazazi na walimu, ambayo mafunzo yaliendeshwa pia na serikali kupitia programu ya Shule Bora.
Baada ya mafunzo haya, hawa wajumbe wa UWAWA ushirikiano huo wameweza kufanya vitu vingi pale shuleni. Wamesaidia kupatikana chakula kwa wanafunzi, lakini pia wametengeneza madawati kwa ajili ya wanafunzi, lakini pia wanasimamia shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kuwaweka wanafunzi katika ile shule kuwa salama.
Shule inatekeleza miradi na shughuli mbalimbali zikiwemo mafunzo yake yanayowezeshwa na mpango wa Shule Bora chini ufadhili wa UKAID. Miongoni mwa shughuli hizi ni uanzishaji na utekelezaji wa UWAWA, utekelezaji wa mafunzo endelevu ya walimu kazini MEWAKA, uundaji wa mabaraza ya watoto na dawati la ulinzi na usalama wa watoto, uwepo wa kitengo cha ushauri nasaha shuleni pamoja na miradi ya EP4R.
Kwa wameweza kujionea hivyo vimefanyika katika ile shule, lakini pia wameangalia majengo ambayo yamejengwa kupitia programu ya Lipa Kulingana na Matokeo EP4R1 ambayo pia ilikuwa inatekelezwa chini ya usimamizi wa Cambride Education. Kwa hiyo wameona vitu vingi na kimsingi imetia faraja kuona namna ambavyo programu imesaidia na yapo matokeo chanya katika shule ambayo yametokana na kile ambacho programu imekifanya katika huu mwaka wa kwanza. Kwa hiyo wameridhika, wamefurahi na wametia pia moyo sisi ambao tupo katika ngazi ya mkoa, wametia moyo namna gani ya kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, kuendelea kuisaidia serikali ili kuhakikisha kwamba yale matokeo chanya ya ufundishaji na ujifunzaji basi yanatokea kwa watoto wetu wa mkoa wa Singida, lakini na watoto wa Tanzania katika ujumla wake.